Washukiwa wawili wamekamatwa na maafisa wa polisi huku wengine watatu wakisakwa kuhusiana na sakata ya bidhaa ghushi. Polisi na maafisa wa afya waliowafumania wawili hao wakipakia upya bidhaa zilizoharibika eneo la Embakasi ili kuweza kuziuza tena. Mmiliki wa biashara hiyo anasakwa na polisi.
Ndio patashika iliyokuwa katika eneo la Embakasi jijini Nairobi pale maafisa wa afya na polisi waliponasa bidhaa hizi zinazoaminika kuwa ghushi. Watu wawili walijipata matatani baada ya kufumaniwa wakiendeleza shughuli hii haramu. Walikuwa wakipakia upya vyakula vilivyoharibika ili kuwauzia watu ambao hawana ufahamu kuhusu sakata hiyo, jambo ambalo linahatarisha afya ya wananchi, haswa wakazi wa Nairobi ambao wamekuwa wakiuziwa bidhaa hii bila kujua.
We are urging the Nairobians to be very careful when they are going to buy the products. And most of them, these products, the food products, they are not having the quality. And also we are worried of the safety of the Nairobians, the food safety. We are asking the governor to act with speed and do an audit to all the products that are being sold within the shops within Nairobi. As a chair, I'm urging the governor to do an enforcement and to curb all the people who are doing generic products to wananchi.
Kulingana na maafisa wa kaunti, biashara hii haina leseni ya kuendesha shughuli za upakiaji wa vyakula.
We are putting the business owners into notice. If we find them with a product which is not registered or the product which doesn't have the right shelf life, we'll arraign you to court, we'll catch up with you, we'll arrest you and arraign you to court.
Vyakula hivi vimepelekwa kwenye maabara ili kufanyiwa uchunguzi wa kubaini usalama wake kwa matumizi ya binadamu. Mmiliki wa biashara hii pamoja na watu wengine wawili walitoroka na wanasakwa.
Assorted foodstuffs as well as motorcycle parts which we believe are not customed, and other assorted goods which we, after a careful scrutiny, we found that most of the foodstuffs are expired.